Siku chache ama masaa machache tu kupita toka video ikimwonyesha bondia Twaha Kiduku akizungumza kinagaubaga kabisa kuzungumzia suala lake baina yake yeye pamoja na Hassani Mwakinyo, bondia kutokea kule Tanga, lakini pia ni bondia ambaye ametoka kuupata ushindi mzito pale visiwani Zanzibar. Bwana Twaha Kiduku, bila shaka utakuwa umeshuhudia video yake hapo. Tulikwisha kuupandisha part 1 jana, lakini part 2 hii leo, na akiweka bayana kwamba anamuhitaji haswa Hassani Mwakinyo na pambano anatamani likafanyike kule mkoani Tanga. Sasa mambo yanazidi kuwa mambo na mambo yanazidi kunoga, na hii inakuja baada ya bondia Hassani Mwakinyo kupitia kurasa zake za Instagram kutoa majibu kuhusiana na kile ambacho amekizungumza bondia Twaha Kiduku. Japo kwa uchache ni kufahamishe kwanza kile ambacho alikizungumza Kiduku jana. Nikinukuu, alisema ya kwamba kwanza alitaja sababu ya watu kuwaona yeye na Mwakinyo kama vile wana ugomvi, lakini suala hilo Mwakinyo yeye mwenyewe amelikanusha. Pili, alizungumza na kusema ya kwamba moja ya sababu ambayo imekuwa ikipelekea Hassani Mwakinyo kutoamua kuingia ulingoni bwana ni kama Mwakinyo anamuogopa. Lakini pia amesema miongoni mwa mabondia ambao Mwakinyo anaogopa ni yeye bondia Twaha Kiduku pamoja na Dullah Mbabe. Kisha akataja sababu mbalimbali, lakini alichosema yeye ni kwamba anamhitaji bondia Hassani Mwakinyo muda wowote wazichape wapande ulingoni. Sasa baada ya kutoa huo ujumbe bwana Mwakinyo yeye akatumia kurasa yake ya Instagram kuandika jambo. Kwanza akaandika, nikianza kunukuu, ameandika kwamba unapomtaja Champions unataja sura ya ngumi ya taifa kwa professional level, pia unamtaja bingwa wa WBO Africa. Sasa uwezi mtu mwenyewe heshima zote hizo asaini mkataba kama unaita njiwa waje kula mtama au kama unatoka usingizini, hivi vitu vina protocol. Binafsi sijawahi kusaini mkataba kwa kuitwa kama njiwa. Ongea vizuri na matajiri zako, lakini na kwa pia likitiki hilo ndio pambano lako la mwisho kwenye ngumi. Kimsingi kwangu hakuna umuhimu wa hili pambano, nafanya kwa mashabiki tu na napaswa kutetea ubingwa wangu wa WBO kwa mara nyingine. Hivyo kama ni maongezi hakikisha na timu yako yanafanyika hizi wiki 2, ikiisha saini mkataba wa kutetea mkanda wangu. Nikisha saini mkataba wa kutetea mkanda wangu, ndoto zako zitakuwa zimeishia hapo, na nikikusikia unataja tena jina langu na kufunga. La mwisho, usiongopee watu. Hatujawahi kuwa washikaji na hujawahi kuwa mshikaji wangu. Nilikupa nafasi kwenye pambano langu la kwanza uwanja wa Taifa, Watanzania wakakujua hapo, na hiyo nilikupa hii sasa kwa sababu najua kuwa wewe ni kijana mwenzangu unatafuta riski, lakini hatukuwa washikaji. Put that on the table, let's go. Bwana, kwa mujibu wa hiki ambacho kimeandikwa na bondia Hassani Mwakinyo, inaonyesha kabisa hata yeye yupo tayari aongee na matajiri wake tu bondia Twaha Kiduku vizuri. Wakishaongea wakihakikisha kwamba mzigo upo, basi atapanda ulingoni. Lakini Mwakinyo atapanda ulingoni si tu kwa sababu anapenda kupanda ulingoni, ila anapanda kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki zake, na amemhakikishia Mwakinyo kwamba hilo amemhakikishia Twaha Kiduku kwamba hilo ndilo litakalokuwa pambano lake la mwisho kwenye ngumi. Kwa hiyo asiendelee kumzungumzia, ahakikishe ndani ya wiki hizi 2 wanahakikisha kwamba pambano hilo linafanyiwa taratibu ili liwepo na mkataba usainiwe ili Mwakinyo aweze kutetea mkanda wake. Lakini kama atafanya hivyo, basi aache kumzungumzia, akiendelea kumzungumzia atamfunga. Tuandikie maoni yako kuhusiana na hiki ambacho umepata kukisikia kutoka kwake bondia Hassani Mwakinyo. Je, unadhani kinaleta taswira gani? Na kama pambano hili likitokea, kwa upande wako unampa ushindi nani? Hii ni Bwigane TV. Usiache kusubscribe, like na kucomment, lakini pia turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.